Amin Kondo Matambo ni katibu wa bodi ya wadhamini ya taasisi ya Masjid Nuri ambayo iko hapa Mlandizi, wilaya ya Kibaha, mkoa wa Pwani. Leo tulikuwa na baraza la Idi ambayo ilikuwa ni mkusanyiko wa maimamu pamoja na waumini, na makusudio yetu hasa ambayo tumeyazungumza ni kwamba tunakusudia kujenga shule ya msingi ambayo itakuwa na maadili ya Uislamu. Tumeshapata eneo katika mtaa mmoja wa Vikuruti katika wilaya hii ya Kibaha, na tayari taratibu zote za kisheria pamoja na kibali cha ujenzi imeshapatikana. Kwa hiyo sasa hivi tuko katika taratibu za kutafuta fedha kwa ajili ya ujenzi wa shule hiyo. Tumefanya taratibu kama nne hivi. Taratibu ya kwanza ya kupata michango ya waumini kupitia katika misikiti ambayo tumeikaribisha leo. Tumezungumza na kuweka azimio kwamba tuweze kupata michango ya misikiti pamoja na msikiti wetu mkuu hapa Masjid Nuri. Lakini pia tunakusudia kwa watu mmoja mmoja, wafanya biashara, viongozi wa serikali, viongozi wa siasa, watu maarufu na wengine kadhalika, ili waweze wao mmoja mmoja waweze kuchangia, kwa sababu gharama ya shule ambayo itakuwa na madarasa 8 pamoja na vyoo pamoja na nyumba ya mwalimu ikiwemo na msikiti hapo pamoja na gari ya kuwasafirisha inatugharimu karibu milioni 366. Kwa hiyo bado tutakuwa tena na harambee ambayo itajumuisha waumini na viongozi mbalimbali, na tutajitahidi kupata mgeni rasmi ambaye atakuwa katika ngazi ya taifa ili tuweze kufanikisha jambo letu. Malengo ya ujenzi wa shule hii haswa ni kwa ajili ya kuwatengeneza vijana wetu katika kuwa katika maadili mema, kwa sababu vijana wengi sasa hivi wakiachiwa huru wanakuwa katika taratibu za uvutaji wa bangi, wanakuwa katika mazingira ambayo sio, wanavaa mavazi sio. Kwa hiyo haswa makusudio yetu ni kuwatengeneza vijana hawa wanapoanza katika shule ya awali mpaka angalau darasa la 7 iwe ni sababu kwao ya kuweza kuwa katika maadili mema, na hii itasaidia hata kwa nchi nzima. Katika hali kama hii, ikiwa na malezi ya namna hii, basi taifa letu litakuwa zuri lenye heshima na litajenga maadili mazuri.
Napenda kujitambulisha, mimi ni imamu wa Masjidi fi Sabilillah Mtongani hapa pa Mlandizi. Nimefurahishwa na ule ujumuio, yale majumuisho yale ya kukutana maimamu wote kuazimia kuhusu watoto wetu pamoja na sisi wenyewe. Yaani ni lazima tuwe na taasisi au chuo au shule ambayo kwamba inaendeleza watoto wetu kwa elimu kwa namna yote inakuwa.